Sumu nafua leo.
We, laini
Jirani kabisa. Jirani. Kwema, habari za sasa?
jamani, uchi.
Jamani nini sasa? Uchi gani makuta unazungumza vitu ambavyo havipo. Nimenunua blender.
Hodi.
Nimenunua hii hapa blender, hii hapa kusagia juice, nimenunua na hii tray ya mayai.
Kwa hiyo jamani, kaka una uswahili wewe.
Ngoma draw. Mafanikio, mafanikio. Ngoma draw. Ni used hata hivyo ni original. Hii hapa. Hizi ngoma draw. Habari za kusema eti mnachoma choma mavitu majirani hatukae kwa raha. Sasa hizi ngoma draw.
Nilikuwa nasikia tu jamani,
Naenda sasa kwenye mayai, mnada wa mayai.
Nilikuwa naonaga tu kwenye simu, kumbe hadi hivi huku mtaani vipo.
yaani nilikuwa nasikia wenye mapengo wana matatizo, kumbe ndio kweli jamani.
Haziishi mtaani kila siku mnatutambia manya machuma mara mayai. Sasa ndo hizo visa.
Ungesubiri tutoke nje utuoneshe ndio ingie chumbani kwetu.
Nisubiri hamtoki nje, hamtoki nje, nimenunua hamtoki.
Trei bila mayai hilo trei.
Tukiosha wanawake mnakuja. Tukiwa tunadaiwa mnatoka kabisa nje. Haya, nimenunua vitu vya mafanikio kwenye maisha yangu, hamtoki.
Kaka. Mafanikio mafanikio
Original, kitu original, kitu OG.
mafanikio
Naenda kwenye mnada wa mayai.
Wewe, mbona hujaingia na mayai? Ushakuona tray inauzwa bila mayai?
Ndo naenda kwenye mnada wa mayai. Nimenunua
Nenda mayai sehemu gani? Kwani nenda huko usitute jakalalosa hizo
Eti
used from UK.
tumekuta.
ukute umeokota.
Ngoma draw, yani mafanikio kwa kila mtu.
Wewe unaenda kutushindana na sisi wewe.
Hello. Nenda huko.
Naenda huko.
Shogangu mjini usikie na mtu na deti na mtu mwenye mapengo.
Bora hata nimevaa dela.
Shogangu, hapana kaka wa kuja na tray halina hata mayai.
Hivi ndio tungekuwa tumevaa vile vitanga vyetu.
Vinyama choma ndo, vinyama choma ndo vinamtoa roho shogangu. Watu wa Swahili alo.
Niambie.
Kwa vipi ile nguo nikwambia uninunulie?
Usijali, yeye nakununulia soon.
Na nilirudi jamani. Leo mwanashemeji. Nilikuwa na shida na maji ya kunywa.
Mapengo vipi sasa, mbona unaingia bila hodi?
Nilikuwa na shida na maji kumbe haya hapa.
Wewe nione nipo na shemeji yako ukitukuta uchi.
Wewe, kumbe ile siku yetu ulienda pale ndio ulinunua hii.
Wewe Mapengo, wewe vinakuhusu nini? Ah, rudisha, rudisha.
Yaani shida nini sasa?
Mapengo wewe.
Mbona kama leo upo tofauti?
Ukitukuta nipo na shemeji yako, nipo na shemeji yako sasa uone shemeji yako.
Mbona? Shida nini yani? Shida nini? Mbona kama leo upo tofauti leo?
Nipo tofauti ndio. Unaingiaje bila hodi?
Yaani mimi ninge naodi wewe kwa rafiki yangu kwa BFF best friend.
Sasa unione nipo na mama mtu Mapengo, lakini
Sasa kwani kuna shida gani? Kuna shida gani yani hapo?
unanikosea bana Mapengo, nipo na mama mtu, eh?
Yaani wewe yani kweli kabisa yani unathamini mama mtu sijui kuliko rafiki yako BFF.
Wewe ni rafiki yangu lakini huyu ni mama mtu. Ingia gonga hodi Mapengo.
God have mercy upon us. Yaani nigonge hodi kwa BFF. Sikia kama shida ni maji sawa? Shida ni maji.
Basi Mapengo basi rudisha. Haya basi.
Pingulo rafiki. Pingulo rafiki.
Tusipingue, tusipingue.
Sasa vipi sasa mbona leo kama upo tofauti una mabadiliko?
Nipo na shemeji yako afu umeingia bila hodi.
Haya, chupi sijui ashemeji hapa.
Acha bana. Ah, hii nguo ya shemeji yako bana na utakuja kushika magaruba.
Naweka vitu vibaya. Sasa nani mimi naenda kwenye kitu cha nani?
Haina shida.
Mambo mengine si fresh.
Mambo fresh eh.
Basi fresh mwanangu. Mimi nakukubali sana.
Sema sasa wewe unaingia na hodi.
Mimi wewe nakukubali, mimi nakukubali. Yaani wewe mwanangu, mimi siwezi kukaa dakika sifuri eti sijakuona, sijakutia kwenye katika macho.
Wewe unaingia na hodi sasa. Nipo na shemeji yako hapa. Ungekuta tupo uchi
Sasa unazungumza vitu ambavyo havipo. Kuna uchi gani hapa?
Nipo na shemeji yako lakini Mapengo, mbona jeuri hivyo wewe?
Ah, naenda huko, naenda huko. Shemeji.
Hebu bana.
Msamehe bwana rafiki yangu.
Sisi ndo kwenye katika harusi tunasemaga wenye vipingamizi. Jisahau hivyo hivyo.
Karibu nyama.
Nyama gani bwana, nenda na kichogo chake nafikiri mwisho.
Hivi mazoea gani haya ulionayo wewe rafiki yako?
Rafiki yangu alinisaidia kodi.
Mazoea gani haya? Eh? Hivi kweli mtu anaingia bila hata kugonga hodi, hiyo ni sawa kweli?
Alinisaidia kodi na wewe bana.
Sasa vinahusiana nini na kuingia gesuka tuko uchi hapa ingekuwaje?
Amenisaidia kodi basi nenda basi.
Ai, toka bana, hebu niache, mimi sitaki bwana. Kwanza naondoka. Si mazoea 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 gani mnipishe.
Mamtu.
Bro, vipi kaka?
Haya.
Kama drone kwa?
Hapa.
Kama nimekutafuta kumbe upo hivi juu.
Ndio na hapa. Gimbo hapa, tiles hapo.
Ah, sawa. Ila lakini brother, sasa mambo gani haya? Mbona mambo ya aibu hayo? Unakuwa kwenye sufuria hapa. Followers milioni.
Yaani mimi napenda kwenye sufuria, mimi napenda.
Hata kama
Ukoko.
kaka followers milioni una blue kwenye sufuria hivi kweli kaka?
Ah, yaani kuna shida gani yani?
Kwa unaona katika mila zetu sisi wa Tanzania, mila na desturi zetu, kula hivi kwenye sufuria hivi kaka, unaota unaweza ukaota manyonyo afu ikawa sio kweli yani.
Nenda kaka. Ndio ni hapa.
Kwa
Nenda. Nenda. Kama tunataka tukwazane sasa.
ah, lakini yani saa lakini sasa ndo hivyo sasa yani kula.
Mila vipi sasa? Kwa hiyo yani manyonyo yote vipi? Nenda bwana. Tidadi siuende jamani vipi?
Unaingiliana?
Kaka, ukiota manyonyo akikukamia.
Nenda bana wewe.
Yaani mimi nakwambia huyu mpangaji tukimchekea.
Nakwambia hili swala sio kufumbia macho, mimi ningenaama hapa mimi.
Alipi umeme. Ehe. Bora mzee umekuja.
Bora uingie, bora umeingia.
Salamu kwanza, salamu kwanza.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Sasa hizi
Mzee bora umekuja. Nadhani mimi ndio mzee amenipa jukumu la kukusanya hela ya umeme pamoja na kodi humu ndani. Sasa mzee, kazi ni kama nagombana na watu. Kuna mpangaji mpya amekuja mzee, anashinda ndani kila siku. Atoki nje.
masaa 24.
Na akitoka nje asalimii. Na kazi yake ni kutunguza pua kila siku anakanga mayai.
Maji yote anatumia yeye, maji yote anatumia yeye. Imagine hizi hapa hizi nguo zote kama nzima hizi zote ananika yeye.
Alafu baya zaidi mzee, kila siku anapiga nyimbo za Diamond.
Hayo matusi ya nguoni hayo. Nyimbo za Diamond. Afu asalimii. Ajui kama salamu ndo meneja wa Mondi.
Dharau.
Nashangaa. Kwa hiyo mzee, tunakuomba ongea naye mzee. Labda atakuelewa wewe.
Alafu kingine yani hatuoni watu wanaingia, hatuoni watu wanaingia, lakini ukija mlangoni unashangaa tu kuna ndala vinabadilika,
Viatu tofauti.
Imebadilika.
vinabadilika, vinabadilika.
Astaghfirullah alazim. Kwa umeme hatoi hela.
Hatoi hela.
Huyu mnamlea, si alipi umeme?
Kuna muda mabuti, kuna muda
Alipi wewe alipi.
Mnamlea. Sawa kuna umeme walea ila huyu mnamlea, ni huyu msimlee hivi.
kabisa. Basi mzee mwelekeze mwenyewe mzee wangu.
Wewe nani?
Ili swala sio kufumbia macho.
Mpangaji mpya.
Tukimwacha
Mimi ningeama mimi hapo mimi sina ama.
Alwata ni hapa landlord. Landlord.
na kidogo ame huyu mzee, mimi nikamwambia usiame mzee, anatupenda.
Ehe, huyo sasa, huyo hapo.
Mzee labda ongee naye.
Huyu ndo mpangaji mpya?
Ndio huyo hapo huyo.
Ana wiki mbili.
Kiburi kama nini simuona asalimii yeye, asalimii yeye.
Sikia, tawanyikeni. Nendeni vyumba vyenu.
Bora mwambie mzee.
Nendeni, namwambia, nendeni vyumba vyenu.
Mwambie kila kitu.
Bali. Wewe ndo mpangaji mpya? Mpangaji mpya. Nasikia unapika mayai huko.
Eh, napikaga.
Unapikaga.
Mm.
Sikia, kisha nifuate mimi. Na mayai mengi sana. Wewe kabila gani?
Mi Mchaga.
Mchaga. Na chaga unazivunja kweli? Sikia, swala la umeme na kodi niachie mimi. Nitakuwa natawanya hayo maswala. Sawa, ingia ndani. Hapo wapangaji wanafiki si watatu.
Kama ujue wewe ni kuelekeza anasemaje? Wewe ni maneno tu. Lakini kwa mambo vya dola unapoa, yani umwezi kwa kifupi mchako.
Nikwambie kitu, yule bado anajitafuta. Si unajua anavyoishi maisha yake. Kwa hiyo mkubali yote anayoyafanya. Yaani kama mwana mmoja wako kavua shati tumbo wazi, muoneni huruma jamani.
Lakini sasa lakini unajua mwemba mwenzio sasa yuko Marekani.
Ana elimu. Marekani kitu cha kawaida, kaenda yule askofu anaopiga kelele kwa kandia maaskofu wenzie, mchungaji. Sasa kuna nini Marekani? Marekani kaa Buguruni tu. Si bwana nende Zanzibar kwa mama Kizimkazi kuliko Marekani. Hakuna faida yoyote.
Kwani ugomvi wako na Mwijaku utaisha lini? Mimi sielewi.
Mimi wasomi na wapinga ni waongo, na Mwijaku ndo anawadhalilisha wasomi. Huwezi kupiga makelele mitaani Marekani, unabweka bweka ovyo. Wangapi wameenda? Kaenda yule mchungaji, mbona yuko kimya? Anatupostia yuko Hollywood wapi? Tena yuko Marekani ya vijijini. Wenzio wako pale alikokuwa rais. Yeye yuko vijijini kabisa. Yaani kama hapa Dar es Salaam yuko wapi yule Bagamoyo. Sasa Marekani gani? Unapiga kelele wao tu unaokutana nao ambao wao waliozamia mabichi boy. Wale wote wanaopiga nao picha Marekani mabichi boy. Hawajui watarudi lini Tanzania. Sasa mtu mjinga kama huyo mimi wa nini? Kutana na watu wanaofanya biashara Tanzania, Dar es Salaam, miezi miwili Tanzania, unaenda kwa Marekani unakutana na mtu bichi boy.
Anasema akija Tanzania.
Yeye mwenyewe kaenda kwa kuzamia.
Amesema akija ni jana nicheke, ananiambia akija nataka kukupa nani na wewe nafasi uende.
Ana maisha yote bwana.
Bali tu.
Yeye akija endelee tu kulipa madeni ya watu basi maisha yaendelee. Jitafute mdogo wangu, una madeni mengi huku umeacha. Jitafute, una raha ulali. Watu wanakuona chizi kumbe unajitafuta. Endelea mdogo wangu, na kichwa chako hakina chogo hicho. Kichwa kama kibaki cha